Chama amekuwa chanzo cha mifarakano na mipasuko katika klabu ya Simba. Unaweza ukasema hivyo licha ya kuwa mengi yamezungumzwa kulingana na huyu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na klabu yake ya Simba kwa sasa, kwa sababu uwezo ukasema sio klabu yake wakati mpaka sasa hivi yeye information zake zote zinasoma kwamba ni mchezaji wa Simba. So hiki kinachoendelea sasa hivi klabu ya Simba, mivurugano ya bench au unaweza kusema management ya Simba, upande wa mwekezaji na upande wa klabu ya Simba ambao ndo wanachama, ni kama Chama amechangia naye kwa asilimia zake kuvurugana huko au mpasuko huo unaoendelea. Kwa sababu gani? Unajua Chama amemaliza mkataba kwa kifupi, alikuwa amebakisha mkataba ambao ulikuwa unaisha mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu ndo msimu umeshaisha. So kwa lugha rahisi ni kwamba Chama ameshamaliza mkataba na Simba na yupo huru. So ya ukiachana kwamba labda klabu tofauti zinaweza zikaongea naye, lakini pia Simba wenyewe wanaweza kaongea naye kwa sababu yeye alishaweka yani priority kubwa au percentage kubwa kwa Simba ili waweze kumbakisha, sio klabu nyingine. Lakini kwa mambo yanavyoendelea kwenye klabu hiyo ni kama wamegawanyika. Kuna upande mwingine wanamhitaji Chama aendelee kubaki kwenye klabu, lakini kuna wengine hawataki, wanataka aondoke akatafute malisho mengine, na huku wenyewe wakitafuta mbadala wake. Kwa historia tu kidogo, tukiangalia historia ya Chama na jinsi ambavyo amekaa pale Simba, ni ndio ameipa mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba hata alivyoondoka kwenda kutafuta malisho mengine huko kwenye ligi ya Morocco, ni mengi aliyafanya huko alivyokuwa huko Morocco, lakini pia ni kama alishindwa pia kusatisfy kile ambacho kule walikuwa wanakihitaji, ndio maana wakamtoa tena akarudi tena Tanzania, na the first priority ilikuwa ni Simba kwa sababu ndo klabu yake ambayo ye mwenyewe anakiri kabisa anaipenda. Yani ni kama tu Niyonzima na ilivyokuwa kwa Yanga. So Chama na Simba yani unaweza ukasema ni maji na chula, tuseme hivyo labda maji na binadamu. Yes, maji na binadamu, kwamba maji ndo kila kitu kwa binadamu. Maji, yani bila maji binadamu hatuwezi kuishi. So Chama mwenyewe unaweza ukasema hivyo mbele ya Simba, lakini Chama ameshaigawa Simba kwa sasa hivi kwa sababu upande wa mwekezaji Mo anaona kama Chama aondoke tu, aondoke aende akatafute sehemu nyingine na wao watafute mtu mwingine. Lakini huko huko kwenye upande wa mwekezaji Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hapo kwenye upande wa mwekezaji, yeye anamhitaji Chama abaki. So wamegawanyika, huku mwekezaji anasema Chama aondoke, lakini Try Again bado anamshikilia, anasema Chama aendelee kubakia mitaa ya Msimbazi. So lakini mwekezaji alishatoa neno lake kwamba kama atabaki Chama kwenye klabu ya Simba, basi malipo atalipa Try Again mwenyewe, sio yeye, yani mishahara na vitu vingine vyote kwa upande wa Clatous Chota Chama itabidi alipe Try Again, kwa sababu yeye mwekezaji anaona kama ni muda sasa wa yeye kuondoka Chama kwenye klabu hiyo, kwa sababu kwa alivyovifanya haoni kama ana ile appetite ya kuiletea mafanikio Simba au kuifikisha sehemu ambapo mashabiki na viongozi wa Simba wanatamani ifike. So wanaona kama akiwapisha kidogo watafute wengine ambao unaweza ukasema wana uchungu na mafanikio au wanatamani kufanikiwa. Kwa mfano akina Kazi au unavyoona akina Karabaka, kwa wanaona kama wao wakibaki inaweza ikawa vizuri, kwa sababu wao watahitaji kupata mafanikio zaidi ili waendelee kukuza status zao au kukuza takwimu zao ambazo zinaweza zikawasaidia hapo mbeleni kwenye kusajiliwa na timu zingine. So kwa lugha rahisi unaweza ukasema Chama ameigawa Simba kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni vitu vingi vinaendelea kwenye klabu ya Simba. Kama unavyoangalia sasa hivi viongozi wengi wanajiuzuru, yani mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye klabu ya Simba. So Chama naye amekuwa ni chanzo cha hayo mambo. Kwa yani, kwa kifupi ni hivyo, ni kwamba Chama naye amechangia hayo mambo, ukiachana na wachezaji wengine, lakini Chama amechangia sana kwenye hivi vitu vinavyoendelea kwenye klabu ya Simba.